Wapenzi watazamaji, wakereketwa wa lugha tukufu ya Kiswahili na washikadau mbalimbali wa taasisi mbalimbali za kielimu, kwa heshima na taadhima kuu na wasalimu hamjambo. Basi nawakaribisha kwa somo letu la leo, ambapo ni mwendelezo wa somo la video iliyopita, ambapo tulikuwa tukizungumzia taswira na aina zake, na tulikuwa tumezifafanua kwa kina, na nilikuwa nimeanzia kutoa mifano, alafu somo letu likawa limekamilika. Kwa hivyo leo nitaendeleza kutoa ile hadithi katika riwaya ya Utengano ambayo nilikuwa nimenuia kuitumia kama nyenzo ya kuelezea zile aina mbalimbali za taswira. Sasa basi, mahali tulikuwa tumeachia pale ambapo Kazija na Musa waliweza kukubaliana na wakacheza densi pamoja. Na kwa Musa hii haikuwa densi tu, bali ilikuwa ni kama kayaya ya chini kwa chini. Basi baada ya hapo wakapeana miadi. Musa akaelezwa kwamba aende kwa Kazija keshoe. Kweli keshoe Musa alienda kwa Kazija. Kazija alikuwa amejiandaa vilivyo kama mwandishi alivyomweleza pale, inasemekana kwamba huyu Kazija alikuwa ni mama wa kazi. Basi Musa alikaribishwa kwenye sebule na Kazija akamkaribisha kwenye sofa, kakaa. Baada ya hapo Kazija akamletea Musa kanga, halafu kwa sauti legevu akamwambia Musa, kanga hii bwana. Hiyo hapo inatupeleka kwa taswira sikivu, sauti legevu ya yule mwanamke Kazija. Basi baada ya hapo Kazija akamsongelea Musa na kuanza kumfungua vifungo vya shati. Huyu Musa alihisi mguso wa namna ya kipekee wa mikono laini ya huyu Kazija ikimfungua vifungo vya shati. Pale tunapata taswira mguso. Basi baada ya hapo Kazija akaenda mezani, alikuwa ameandaa dhifa ya kukata na shoka. Basi Musa akakaribishwa mezani. Uturi uliokuwa pale chumbani ulilevya. Pale inatupeleka katika aina nyingine ya taswira, taswira mnuso. Chakula ambacho kilikuwa kimeandaliwa pale, kulikuweko na kuku wa kupaka, kuku wa kuchoma aliyorembwa kwa pilipili na limau, maini yaliyochemshwa, kulikuwa na sambusa, katlesi na vijaza tumbo vinginevyo. Pale bado ile ni taswira mnuso na vile vile taswira muono, tunakiona kile chakula. Basi baada ya hapo Musa alikula shibe yake. Pia Kazija alikuwa ameandaa pegi ya bia. Basi baada ya kula, Musa alianza kubugia mvinyo. Akamuuliza Kazija kama leo kwani hanywi? Kazija akamjibu kwamba leo sina raghba ya mkanja. Basi Musa aliendelea kunywa. Mara kidogo kukasikika hodi kwenye mlango, koko koko koko. Ghafla Musa akashtuka. Kazija akamwashiria kwamba aingie chumbani ajifiche mvunguni. Ile hali ya mlango kubishwa, Musa hakuhisi vizuri. Taswira hisi, alihisi uchungu kwa sababu Ile sherehe pale ilikuwa inaelekea kufikia upeo, alafu ndipo kukatokea kikwazo hicho cha mgeni kubisha mlango. Basi kweli huyu Musa akasimama pale, lakini tayari alikuwa ameanza kulewa. Akatembea hivyo hivyo kilevi, akielekea chumbani kwenda kujificha mvunguni. Taswira mwendo. Sasa alipokuwa pale mvunguni, alihisi joto, kwa sababu yuko chumbani mvunguni na amelewa. Taswira za joto. Nafikiri kutokana na hayo maelezo tumeweza kuzichanganua zile aina zote za taswira, na natumai hii video itaweza kuwanoa vilivyo, hususan wanafunzi ambao wanajiandaa katika mtihani, na tutazidi kutoa video zingine za kuweza kutuelimisha. Kwa hivyo tunaomba fanya jambo la kiungwana, subscribe, weka like, alafu uzidi kuelimika. Haya, kama utakuwa na swali labda ama utakuwa na maoni pia chini ya video hii unaweza kuuliza swali, unaweza kutoa comment yako na tutakujibu kadri tutakavyokuwa tukiendelea kufundishana. Asante.